Hi everyone, tupike Mable cake bila kutumia cocoa powder na rahisi sana kutengeneza. Katika mahitaji yetu tuko na Prestige kiasi cha kikombe kimoja na robo, sukari kikombe kimoja na nusu. Kama sio mpenzi sana wa sukari unaweza ukapunguza kiasi kwa kikombe kimoja na robo, lakini hii haijatokeza sana. Nitaanza kuchanganya kwa kutumia mixer ama kuchapa kwa kutumia mixer. Unaweza kutumia mwiko ama mchapo, lakini hii inasaidia kurahisisha kazi. Koroga vizuri mpaka itakapokuwa nyeupe vizuri kama hivi, na itakuwa iko tayari. Umeona, hakikisha inakuwa nyeupe kama hivyo, na ukichukua mwiko ukichota inakuwa ni nzito kushuka chini kama hivyo unavyoona, inakuwa iko tayari. Nitaanza kuweka mayai. Nimetumia mayai 7, ni makubwa. Kama ni madogo sana unaweza kutumia mpaka 8. Na hakikisha unaweka moja baada ya jingine, unaweka moja alafu unachanganya vizuri mpaka litakapopotelea kabisa. Ndani ya dakika moja inakuwa iko tayari. Unaweka tena lingine, unachanganya hivyo hivyo. Hapa inasaidia kufanya keki yako kuwa sponge zaidi na kuwa fluffy. Hope tunaelewana. Ukifuata process kama nilivyoelekeza, natumai mchanganyiko wako utakuwa hivi hivi mpaka hapa tulipofikia. Yaani unaweka mayai yako yote na mchanganyiko wako unakuwa haujakatika kabisa, ni kuweka kama maziwa mgando, umeona. Na kwenye flavor nimetumia flavor ya mixed fruits na nimeweka kama drops 2 kwa sababu hii flavor ni kali sana. Alafu pia nimeweka na vanilla kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Napendelea kuchanganya hivyo kwa sababu inaongeza flavor zaidi kwenye keki yetu. Na kama unavyoona hapo, mchanganyiko wetu wa mayai, sukari na Prestige uko kama lotion. Okay? Baada ya hapo nitaweka unga. Nimetumia unga nusu kilo. Nitachanganya tu kiasi kama hivyo unavyoona. Hakikisha usikoroge sana na usitumie mixer kukorogea mchanganyiko wako kwa sababu utatoa ile hewa ambayo tumeingiza kwenye mayai pamoja na Prestige. Ukishakoroga kiasi, weka unga uliobakia na umalizie kwa kuweka baking powder pamoja na corn flour. Baking powder nimetumia kijiko kimoja cha chakula na corn flour nimetumia kijiko kimoja cha chai. Nitaweka maji kwanza ya robo kikombe na jumla maji nimetumia robo tatu ya kikombe. Unaweza ukatumia maziwa fresh kama utakuwa nayo. Nitatumia mwiko kukorogea kwa sababu sikutaka unga wangu ubaki ule mabuje mabuje. Okay, na hakikisha usikoroge sana. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wetu wa keki uko tayari. Unatakikana uonekane kama hivyo. Usiwe mzito sana wala mwepesi sana. Kama unavyoona hapo, nitagawa katika kibakuli changu pembeni. Weka tu kiasi, mchanganyiko wako sio mwingi sana ambao unaugawa. Yaani kama vijiko 4 mpaka 5 vya chakula. Alafu nitatumia Black Jack. Hii Black Jack iko kama cocoa, yani ni rangi kama ya cocoa na ina flavor ya chocolate. Inapatikana kwa urahisi sana. Kama unavyoona hapo, nitakoroga tu vizuri ile Black Jack pamoja na mchanganyiko wangu ambao niliugawa, na ikawatokea kama chocolate, kama umewekea tu cocoa powder. Baada ya hapo, nimechukua sufuria yangu ama tin yangu ya inchi 8, nitapakaza siagi pamoja na unga, alafu nitachukua mchanganyiko wangu wa plain, yani huu mweupe, nitaweka chini kwanza kiasi, alafu nitachukua mchanganyiko wangu wa Black Jack ama cocoa ya kufoji, nitaweka katikati. Natumai umeangalia video hii mwanzo mpaka hapa tulipofikia na umeelewa kwa uchache kwanza, na please usiache kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa namna gani tulivyoipika keki yetu vizuri kabisa.
Na pia naomba usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Sawazisha mchanganyiko wako wa chocolate katikati, alafu tutamalizia kwa kuweka mchanganyiko wetu wa plain ama mweupe juu. Nitasawazisha pia kwa juu vizuri tu hivyo, na hakikisha oven lako tayari ushaliwasha, umelipreheat kwa muda dakika 10 kwa moto wa 180. Nitagonga gonga chini ili kutoa vishimo vya hewa, na hii ni kisufuria cha mpishi. Kama unavyoona hapo, nimeoka kwa muda wa dakika 40 mpaka 45 na kwa moto wa 170, inategemea na oven lako. Nimebake hivyo na keki zangu zote ziko tayari. Nitaziweka kwenye waya wa kupozea na nitaacha ipoe kwa muda wa dakika 15 mpaka 30. Tia mistari, nilitaka itoke kibox kama hivyo, kwa nimeweka tu vimistari hivyo ili nisikosee, na nitakata kama unavyoona hapo. Keki yetu imepoa tu vizuri, ni laini na iko fluffy, yani iko sponge kabisa. Kama unavyoona hapo, Mable imetokea vizuri kabisa. Asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, natumai umeelewa kabisa. Please comment hapo chini kama umeelewa, na kama umetatizika mahali comment hapo chini nikueleweshe vizuri. Asante sana na nawatakia siku njema. Bye bye.